Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Twashukuru Mungu. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu kwa kiduchu tu tuweze kuangazia maeneo ambako nilifika. Mimi hapa ni VMM. Naam, nianzie eneo la hapa jijini Nairobi, Huruma. Hapa Nairobi Huruma, ambapo basi estate ya Huruma hapa tu, hapa kwa kina nani hapa. Naam. Kuna jamaa mmoja hapa mtaani hapa alivamiwa na majirani kwa kumpiga mkewe hadi akazirai. Duru za kuaminika zasema kwamba jamaa huyo akimpiga mkewe, mkewe akaanza kupiga nduru ya mwanadada huyo, iliwaamsha majirani ambao walikuwa wamelala fofofo usiku wa manane. Na habari zasema kwamba wawili hao wamekuwa wakizozana kwa muda kuhusiana na jambo lisilojulikana, ila ni maswala ya kinyumbani tu. Kwa hiyo basi unaamua usiku tu wa manane unapigaje mkeo mpaka nazirai? Majirani walitokea kule wakamvamia huyu jamaa, wakamwambia pana, hutaua huyu mwanadada tukiwa hapa. Si mwambie hata kwa kama ni hivyo simwachane, mbona muue dada mpaka kazirai? Wanaume surely. Hata DP alisema kule kwa wapige wanawake. Kwa hivyo tafadhali wanaume usipige mwanadada. Hana misuli kama wewe, unampigaje? Si upige ukuta, gonga ukuta. Ukisikia umekasirika sana, gonga ukuta ngumi, au sio? Badala ya kupiga mkeo. Si ni mwili wako, ni mtu unayempenda bana. Anyway, ilifanyika hapa Huruma, hapa jijini Nairobi. Naam, nikatoka pale basi. Kutoka pale nikafika eneo la Bomet mjini. Bomet kule, polo mmoja wa hapa aliwashangaza wenzake kwa kupiga mnada zawadi walizompa ampelekee mkewe aliyejifungua. Habari zinasema kwamba wenzake kazini walichangisha hela kisha wakanunua bidhaa kadhaa ili zipelekewe mke wa jamaa huyo aliyekuwa akiishi mashambani mbali na mji huu. Alipokabidhiwa vitu hivyo, jamaa alitoa shukrani kisha akaondoka akisema anaelekea stage ya magari ya kuelekea ushago. Hata hivyo, baadaye alifumaniwa akiuza vitu hivyo nje ya baa moja akitamani kupata pesa kununua dozi. Yaani unapewa zawadi upelekee mke wako. Na nafikiria hawa jamaa walijua tukimpatia pesa atakula. Kwa hivyo acha tununue vitu apelekee mke wake. Hata baada ya kumpatia vitu ndio huyu baada anaenda kuuza. Ni unajua atauza bei rahisi ili apate pesa za kunywa pombe. Really? Pombe ina faida gani? Haya, wacha niache pale. Vile vile pia nikatoka kule eneo la Bomet mjini, hayo yalifanyika Bomet mjini, nikavuka mpaka kule Embu Runyenjes, ambapo jamaa mmoja wa hapa alirejea mjini baada ya mkewe kumpiga akimlaumu kwa kurudi nyumbani akiwa mikono mitupu. Inasemekana kwamba jamaa huyo alitelekeza mkewe baada ya kuuza shamba na kwenda mjini. Huko mjini aliponda raha bila kujali, na alipofilisika alirejea nyumbani bila chochote, hali iliyomkera mkewe. Hao ndio mama wale wachache. Mama aliamua kumchapa mzee. Anachapa mzee akimwambia rudi kule mjini ulikotoka. Mzee alirudi mbio. Ai, wazee. Yaani unauzaje shamba alafu unakula pesa peke yako? Alafu unarudi nyumbani mikono mitupu unataka upewe chakula. Ai, hiyo nayo. Mama si alikuwa right ama? Anyway, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Chakol kule Teso. Teso asemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alihama nyumbani akidai alilazimishwa kuoa. Licha ya kufikisha miaka 43, jamaa alikuwa amekataa kuoa huku wanaume wa rika yake wakiwa na wajukuu. Halo, lilifanya baba, ama jambo hilo lilifanya babake kumtaka apate jiko akisema alikuwa mfano mbaya kwa familia. Anasema wewe oa. Jamaa alipoona hivyo akahepa nyumbani. Ati hataki kuoa. Ai, kwani wake ni sumu? Ndio nakataa kuoa. Haya, ilifanyika kule Chakol kule Teso. Nimalizie eneo la Ikoleni kule Machakos, ambapo basi kizaazaa kilizuka katika eneo hili binti alipokataa kata kata babake apewe mahari kwa kuoa mke wa pili. Naarifiwa kuwa buda huyo alioa mke wa pili alipolipwa marupurupu yake kazini na akatelekeza familia ya kwanza, na binti yake wa kipekee wa mke wa kwanza alipata mchumba na alikataa babake asipokee mahari. Binti alikuwa sawa, lakini babake, utatelekezaje familia yako? Na sasa atafanyaje? Sasa mahari italipwa nani? Italipwa nani? Nani atalipwa hiyo mahari? Sijui. Haya, tafakari zaidi mpendwa msikilizaji, ni katika Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Ama kweli unatelekeza majukumu yako, alafu ndio huyu unakuja unataka kupewa mahari. How now? Anyway, lakini baba ni baba, utadu? Haya, semi kitu. Baba ni jina ama majukumu? Sijui. Semezana nami. Haya, ni katika Pitapita za kwangu. Sema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.